Habari sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia bana kwenye mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na hapa YouTube, kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania bana. Leo tumeshuhudia uzinduzi wa Wasafi Soap, sabuni ya Wasafi, ambapo kwa siku hii ya leo bana kulikuwepo na mastaa lukuki, yani walikuwepo mastaa wa kutosha ambao bana waliweza kuhudhuria pale. Walikuwepo Stukiz mwenyewe, lakini alikuwepo Baba Levo ambaye pia naye aliingia kwa nguvu sana baada ya walinzi waliotaka bana kumzuia asiweze kuingia. Lakini pia alikuwepo pia kina Isa yule wa Doto Magari, lakini pia alikuwepo pia mawaziri walikuwepo pia ambao waliweza kuhudhuria pale kwa siku hii ya leo. Walikuwepo watu wengi zaidi bana ambao waliweza kuhudhuria pale. Sasa hiyo sio kubwa zaidi bana, kubwa zaidi pia ni Zuchu. Zuchu jinsi alivyoingia bana ukumbini pale, ameingia amewashangaza watu wengi zaidi bana, jinsi ambavyo ameweza kuingia. Watu wengi wakajiuliza wakasema kwamba why imekuwa hivi? Je, Zuchu alikuwa ajui sehemu gani ya kuweza kupigia picha kwa siku hii ya leo au ilikuwaje? Kwa sababu ukiangalia hata hapo jinsi alivyokuwa anaingia, aliingia alafu akawa anaangalia huku na huku na anawauliza kabisa watu kwamba niende kupigia picha wapi. So tukio kama hilo pia watu wengi wamejiuliza kwamba vipi, na alivyoingia Zuchu aliingia mwenyewe na Diamond pia akaingia mwenyewe, yani hawakuwa pamoja na hawakuingia pamoja na mpenzi wake, na mzungumza Diamond. So issue kama hii hapa pia imeweza kutrend sana lakini kwenye tukio hili. Lakini pia tukio jingine ni kama nilivyokufahamisha hapo awali, Mwijaku bana alizuiliwa getini, lakini mwisho wa siku kwa pale mbele tunakuja kumuona akiwa tayari bana ameshaingia ndani baada ya mshike mshike misukosuko mingi ambayo alikuwa anazuiliwa bana ili asiweze kuingia ndani, lakini mwisho wa siku alipata nafasi ya kuweza kuingia, na kule ndani alikuwa anasumbua sana. Yani kule ndani alikuwa anatembea tembea anasumbua, lakini pia anauliza pia watu maswali mengi. Amekutana pia na Master J, ameweza kuzungumza naye vitu vingi zaidi mpaka watu akasema bana, kweli mzee wa kuforce Mwijaku ni mzee wa kuforce, kwa sababu alikuwa na force sana na ameforce bana mpaka akapata nafasi ya kuweza kuingia. Zuchu naye ameingia kama ulivyoona hapo, na Mwijaku pia alipata nafasi ya kuingia, na kule ndani kulikuwepo watu wengi sana akina Divoice na wasanii wengine. Kwa upande wako pia umeionaje hii, lakini jinsi performance ya watu walikuwa wanaenda pale wanaingia, speech ya Mondi mwenyewe alivyo perform, alivyozungumza, unaonaje pale? Unaweza pia ukaniachia chini ya maoni yako hapo. Lakini je, ni sahihi au ni sawa star mkubwa au mtu maarufu kama Mwijaku anaingia kwenye sherehe ambayo hajaalikwa na anazuiliwa ziliwa, na mwisho siku mambo yanakuwa hivyo? Niachie chini ya comment hapo na mimi nitasoma maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Basha TV.